Tunaendelea. Mheshimiwa Yustina Acadius Rahi, jiandae Mheshimiwa Mohamed Kasinge, jiandae Mheshimiwa Bulaya, Mheshimiwa Kakoso.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kupata fursa hii ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Mifugo. Na mimi vile vile nitoe pongezi kubwa kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu kuweza kuweka bajeti kubwa katika wizara hizi za kisekta ya uzalishaji kwa kuwatia moyo wa Tanzania kujikwamua na umaskini ambao umekuwa kikwazo kikubwa kwa wafugaji na wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna fursa kubwa sana katika sekta hii ya mifugo kuweza kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kuweza kutusogeza katika uchumi wa kati, kwa sababu kwanza ukiona Tanzania tumezungukwa na maziwa makuu ambapo tungeweza kufanya uvuvi katika maziwa makuu na tungeweza kupata tija samaki tukaweza pengine kuwauza nje ikatuchangia katika pato la taifa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba sekta hii bado haijafanya vizuri, kwamba mchango wake wa pato la taifa bado ni chini ya asilimia 10, bado inachangia kati ya asilimia 7 mpaka 8. Sasa hebu ona jinsi tulivyo nyuma, lakini vile vile tukiwa proud tu kwamba Tanzania sisi ni wa pili kuwa na mifugo mingi. Sasa pia hatujaweza kutumia fursa hiyo kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ni wa pili katika kuwa na mifugo mingi Afrika, lakini Tanzania hii hii ni ya pili katika kuwa na udumavu. Sasa hii ina reflect nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Ina reflect tu kwamba ulaji au upatikanaji wa mazao ya mifugo bado uko chini na ubora wake uko chini, na ndiyo maana hata bado tunaingiza mazao haya ya mifugo kama nyama tunaingiza kutoka nje, maziwa, samaki. Sasa tuone kwamba tunapaswa kufanya nini. Bado ukienda hoteli za kitalii, ukienda supermarket, utakuta kwamba mazao ya mifugo bado tunaingiza kutoka nje. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa katika hotuba ya waziri lakini ameweza kuona ni kwa nini tuna kipato kidogo kutokana na mazao ya mifugo. Amesema mojawapo ni kuwa na koo safu hizi za mifugo yetu. Tuna asilimia 90 ya mifugo ni mifugo yetu ya asili, ambayo koo safi ndio sababu pengine ya kuwa na tija ndogo, lakini vile vile magonjwa ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli bado hatujawa na sheria. Kwa mfano tuna majosho huko, sheria ya kuogesha mifugo bado hatujaweza kuisimamia, na ndio maana majosho sehemu nyingine pia yako hayatumiki. Ni bahati tu kwamba mifugo ya kienyeji ina ustahimilivu mkubwa, lakini inang'atwa na kupe, inatembea na kupe, inakuwa na minyoo, ndio maana ubora wa mifugo yetu hamna. Lakini na lingine ni la malisho pamoja na maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naipongeza wizara kwa intervention inazofanya katika matatizo haya. Kwa mfano, wizara imetenga karibu bilioni 3.9 katika kubadilisha koo safu za mifugo kwa kufanya uhimilishaji. Sasa uhimilishaji huu namwomba tu waziri, kama kweli ana nia njema, kazi ambayo itafanywa na maafisa ugani huko kwenye halmashauri, huko kwa wafugaji, kwa kuwa ananunua pikipiki za maafisa ugani wa mifugo, basi angewapatia kabisa mitungi ya kubeba liquid nitrogen ili huko kwenye makundi haya ya mifugo ya asili waweze kufanya uhamilishaji, ambayo kwa vyovyote vile ni ngumu kufanya uhamilishaji kwa sababu mifugo hii ya asili inachungwa pamoja, mitamba pamoja na madume. Lakini pengine basi angeweza kusambaza hata madume basi labda bora na madume bora ya mbegu kuweza kufanya uhamilishaji. Lakini vile vile naisemea kituo cha NAIC, kituo kinachozalisha hizi artificial insemination. Tunacho kituo kimoja kiko Arusha na hali yake sio nzuri, na uwezo wa kuweza kuzalisha mbegu za kutosha za kusambaa Tanzania nzima bado ni mdogo. Pengine waziri, ningeshauri tu kwamba kama kuna uwezekano wa kufanya extension, kwa mfano mifugo iliyoko Dodoma kutegemea NAIC iliyoko Arusha peke yake bado haiwezi kutosheleza. Mifugo iliyoko Shinyanga, Mwanza utegemee NAIC peke yake, na kwa sababu umewekeza kidogo huko NAIC, uhamilishaji gharama yake ni kubwa.
Kwa mfano kwa sasa hivi ukimpandisha ng'ombe mmoja unampandisha kwa 20,000, pengine hata asiwe na mimba urudie. Kwa hiyo na gharama hizi zipunguzwe ili wafugaji wengi waweze kutumia hizi artificial insemination. Lakini na namna nyingine ambayo umeona ni kubadilisha kwa usafu ni kuzalisha mitamba kwenye mashamba ya Sao Hill pamoja na Narco na kwingine. Sasa mimi naomba hii mitamba sasa isambazwe huko vijijini kwa kina mama. Tunaweza tukashauri kina mama zetu ile 10% ya mkopo wanaopata mapato ya ndani kutoka halmashauri, wanaweza wakawekeza huku wakajenga mabanda mazuri, ili sasa wizara mitamba hiyo isambaze kwa kina mama. Kuna asasi sio ya kiserikali kama Heifer International imefanikiwa sana katika kusambaza mitamba kwa namna kwamba ukipeleka mitamba hiyo hata 5 katika kijiji kimoja itasambaa na kijiji kizima itajaa, kwa maana ya kukopesha mtamba, utampa mama, akizaa anampandisha yule ndama na akishampandisha anampa jirani yake. Kwa hiyo mifugo itazunguka na kwa ajili kina mama atapunguza umaskini. Kwa hiyo moja naomba tu isambazwe. Lakini intervention nyingine uliofanya ni katika kuzalisha malisho ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli wazo hili ni zuri, lakini uzalishaji huu kwa maeneo ambayo hakuna miundombinu ya umwagiliaji, malisho haya yatazalishwa kama mazao mengine wakati wa masika. Kwa maana wakati wa masika malisho yatakuwa mengi. Tukirudi kwenye kiangazi, changamoto ya malisho itakuwa pale pale. Sasa sambamba na kusambaza hii ambapo umetenga karibu bilioni 1.2, umesema utaweka na mashamba darasa kwenye serikali za mitaa. Mimi ni shauri tu kwamba usambazaji wa mbegu za malisho ziendane na kuwawezesha wafugaji kuweza kuhifadhi sasa malisho ya mifugo ili ije wasaidie kipindi cha kiangazi. Wakatengeneza mabeli ya hay, ya silage ile kipindi cha kiangazi wasaidie, vinginevyo tutafika kiangazi bado kutakuwa na changamoto ya malisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kipindi cha kiangazi ng'ombe mpaka wanakorogewa uji na wengi wanakufa. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Lazima tupeleke teknolojia kuhifadhi malisho kwa wafugaji wetu tukitaka tuwasaidie. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mwingine ni kwenye vituo vya kukusanya maziwa. Kiukweli maziwa kipindi cha masika maziwa ni mengi sana, na kwa sababu maziwa ni mengi, kina mama au watu walioko vijijini wanashindwa kuyapeleka kwenye masoko. Hii ni kwa sababu pengine mifugo yetu ya asili hii anakamua labda nusu lita au mpaka lita 2. Sasa hizo chache hawezi kwenda kilomita chache kufuata soko la maziwa. Sasa tungeweza kuweka hivi vituo, bado hizi zingekuwa payroll za kina mama, kama ameweza kupeleka hata lita mbili mbili kwa wiki, ana hakika tu kabisa kwamba ana pesa za kuweza kununua hata supplement, hata dawa za mifugo. Kama serikali inashindwa pengine kupeleka vituo vingi vya kukusanya maziwa, hata inaweza kashawishi ushirika ulioko kijijini, hata SACCOS. Lakini hii ni muhimu sana. Asilimia karibu 66 au theluthi ya maziwa tunayotumia huku ndani yanatoka kwa mifugo.
Asante, asante Mheshimiwa. Kengele ya pili, Mheshimiwa Mohamed, Mheshimiwa Ali Mohamed Kassim.
Naomba kuunga hoja mkono.